Kuna maradhi mengi ambayo yametajwa kuwa yanasababishwa na mazingira ikiwa ni pamoja na malaria, kuharisha na kipindupindu ambayo yamekuwa yakiathiri jamii na taifa kwa ujumla. Ili kukabiliana na hali hiyo, maafisa wa afya wana wajibu wa kutekeleza majukumu yao ipasavyo kama ambavyo anazungumzia msajili wa Baraza la Maafisa wa Afya Zanzibar.
Na haya mengi sana watu wanapata kutokana na mazingira. Kwa hiyo nini tufanye? Tunatakiwa sisi kama ni maafisa wa afya kuhakikisha kwamba tunarudi katika mstari. Tunarudi katika mstari katika swala la afya na mazingira, tunarudi katika mstari katika competence, wafanyakazi wenyewe kufanya hasa zile kazi ambazo zinahusu na kuhusiana na afya na mazingira.
Akizungumzia umuhimu wa kuwasajili maafisa afya, amesema ni pamoja na kutambua uwezo wao katika kuleta ufanisi na mabadiliko katika sehemu zao za kazi.
Nafanya Public Health Council inafanya utambuzi wa maafisa wa afya wote ili waweze kujua jinsi gani wanaweza wakahudumia jamii. Lakini mbali na hapo, hii baraza letu la maafisa wa afya ambao kwa sasa vile vile tunafanya hii internship program. Ni program ya wanafunzi baada ya kutoka katika machuoni, kutoka vyuoni, tunatakiwa sisi tuwafanyie mafunzo, tuwafanyie rotation. Kwa hiyo na hili tunategemea kuanzia mwezi wa 4 tutafanya hiyo rotation ya kuwaita maafisa wote na kuweza kuwafanyia.
Katika kuisaidia jamii kujilinda na maradhi yanayotokana na mazingira, baraza hilo la maafisa wa afya limeandaa mpango kwa wanafunzi wanaomaliza Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar SUZA katika afya ya mazingira kufanya kazi kwa vitendo.
Msingi kilichozungumziwa kwamba kwanza tunatakiwa tujue wajibu wetu kama sisi maafisa afya, tuna wajibu gani tayari na tunatakiwa tufanye nini tunapoenda katika vile vitengo.
Kitu hasa ni kwenda kutoa elimu ya afya kwa wananchi, jinsi ya kuprevent yale magonjwa yasitokezee, ili kuweza kupunguza lile tatizo kubwa la maradhi na kupoteza zile fedha nyingi kwa ajili ya kinga.
Ni kupata uzoefu ambao uzoefu huu nitaweza kwenda ku-implement au kufanyia kazi katika jamii husika ili kuhakikisha kwamba elimu hii nitakayoitoa kwa jamii hiyo inawanufaisha, kuwazuia wao na kuweza kupata maradhi.
Ikiwa serikali ina lengo la kupunguza maradhi yanayotokana na mazingira yakiwemo malaria, kipindupindu na kuharisha, jamii ina jukumu la kushirikiana na maafisa wa afya ili kufanikisha azma hiyo ya serikali. Mariam Saidi, EL-BAHSAANY Media, TV Online.